Bana, kama tunavyojua Harmonize yuko nchini Australia kwa ajili ya tour yake ya Single Boy 2023. Yes, Diamond, I mean Harmonize, jamani imekuwaje tena? Harmonize kwa sababu ya Yanga I think. Harmonize bana, yeye ameipeleka jezi ya Yanga kule nchini Australia ambapo usiku wa kuamkia leo ameangusha show moja kubwa sana pale Melbourne. Konde Boy Harmonize unajua ni mwana Yanga halisi kabisa, kwa sababu siku zote amekuwa akisimama na timu yake, siku zote amekuwa akisema ni jinsi gani ana mapenzi na Yanga, lakini pia amekuwa mstari wa mbele kuisupport Yanga kwa kuachia ngoma, kwa kuonyesha mapenzi yake, kwenda kutazama game uwanjani na nini. Sasa ameamua kutuonyesha tena. Hajaamua kuvaa jezi ya Taifa Stars, na ameamua kuvaa jezi ya Yanga, timu yake, which is very okay na ni nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga. Nafikiri kuna kitu namna gani pale kati watakuwa wamekinotice kwamba huyu wetu bana, huyu wetu anatuwakilisha vizuri. Sasa tutafanya ka uchambuzi kidogo tu, imekuwaje tena jezi imekuwaje tena Makonde jamani? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry. Yeah. Your girl Sarafina Jerry, niko hapa always kukupa hizi story, lakini niko na Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta pamoja na laptops original kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuenda kwenye ukurasa wao wa Instagram, wanafahamika kama Webline Computer, lakini pia unaweza ukawapigia simu namba 0754 20 50 20. So yeah, niko nao hapa na kama nilivyokuambia, ish kubwa ya msingi imenileta ni kumzungumzia Harmonize. Sasa bana, kama nilivyokuambia, jana usiku huyu bwana alikuwa na show pale Australia ambapo ni Umati Muhammad Australia. Yes, alikuwa anafanya show pale na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram videos tofauti tofauti. Sema watu walijaa kinoma noma, amejaza. Amejaza akiwa amevalia jezi ya Yanga, amechomekea mwenzako. Natamani ingekuwa mayenu. Unaona alivyojaza? Amejaza, cheki. Oh, so poa. Lakini issue kubwa ya msingi imenileta ni kwamba mwamba hajataka nini wala nini, yamepiga zake jezi ya Yanga kuonyesha kwamba okay, nipo huku lakini still mimi ni mwananchi. So amepigilia jezi yake ya Yanga safi kabisa. Nimeona kwenye hii post yake ambayo ameshare, nimeona comments tofauti tofauti. Nimeona Stan Bakora ameandika anasema hakika unapaswa kupokewa na paredi kwa unachokifanya huko. Lakini exactly ile ile point yangu kwamba amevaa jezi ya Yanga. So Stan ana suggest kwamba akiwa anashuka Bongo anastahili kupokelewa na paredi akiwa anatoka huko kwenye tour yake. Lakini Chino Kid nimeona amenyosha mikono juu like bro, akaandika bro, this is man, this is big. Unajua amenyosha mikono kwamba ha, kujaza hivi, bro, hii ni kubwa sana. So yeah, Harmonize yuko zake huko na wengine wanasema sasa Harmonize mbona kama umepanic hivi, mbona kama unamjibu Diamond, ha? Kwa sababu Yanga wamemchukua Diamond kwenye parede, ndio maana umevaa jezi ya Yanga kuonyesha kwamba yo, msinisahau, msije mkawa mnagawa tu opportunities huko, nipo mimi ni mwana Yanga. Lakini pia I wonder, au kuna maduka ya jezi huko Australia wanauza jezi za Yanga, au aliagiza wamtumie, au alienda nayo? Nabaki najiuliza sasa imekuwaje mpaka sielewi, ila ndo hivyo. Harmonize amepigilia uzi wa Yanga kwenye show yake nchini Australia. Na Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatazamwa sana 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 ndani na nje ya Tanzania. Kwanza kwa makubwa anayoyafanya kwenye muziki, lakini pia ukija kwenye michezo anakuambia kama asingekuwa mwanamuziki basi angekuwa mcheza mpira. Na alikuwa anakipiga kweli kweli kwao Chitohori huko Mtwara. Kunaitwa Mtwara actually. Wenyewe wanasema Mtwara, so napenda kwenda kama wao. So unajua ukifika sehemu unakuwa kama wao. Si nimekaa karibu na uwaridi, sina nukia. So nimekaa karibu na watu wa Mtwara na kuita Mtwara Mtwara. Sina papara. So yeah, Harmonize ametuonyesha mapenzi yake juu ya timu ya wananchi Young Africans, na ameonyesha kabisa kwamba pamoja na kuwa yuko mbali na Tanzania, still anakumbuka nyumbani, still anapenda kufanya kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni. So amepigilia jezi ya Yanga kwenye show yake. Unaweza ukawa na mengi sana ya kusema kwenye hili, unaweza ukawa na tafsiri nyingi sana kwenye hili, lakini nafikiri kwake Harmonize yeye ameamua tu aonyeshe mapenzi yake juu ya timu yake anayoipenda. Na siku zote amekuwa akitamani kila mtu ajue uzalendo wake juu ya timu ya Yanga, na wakifungwa huwa wanafungwa pamoja, wakishinda huwa wanashinda pamoja. Na sasa hivi wako pazuri bana. Wako pazuri, pazuri kweli kweli, kwa sababu makombe matatu wanayo. Kocha wao mzuri Nabi amewapa ushindi huo, though ameondoka sasa hivi, lakini it was okay, it was good, it was good. Yani Nabi kawafanya vizuri bana, Yanga kawafanyia mazuri bana, makombe matatu. Hii ni kitu ambacho wanampiga nacho mtani sana, though kwa upande wa mpira naambiwa kwamba ni swala la muda tu. Kila kitu kinakuwa na muda wake. So sasa hivi ni muda wa Yanga, lakini kuna muda unaweza ukawa muda wa Simba. So anything can happen at any time. So don't get twisted and yeah, endelea kubaki hapo, endelea kusubiri kwa sababu this is Young Africans and this is Simba Sports Club and of course this is sports. So kila kitu kina wakati wake. Lakini ndio hivyo, mimi nilikuja hapa kuja kukwambia kwamba ndugu yetu Makonde kule Australia ameamua kuwakumbusha watu kwamba yeye ni mwananchi, lakini wengine wanatafsiri kwamba anataka attention ya viongozi labda, wengine, sijasema mimi, wengine wanatafsiri hivyo kwamba baada ya Diamond kupewa hiyo issue ya parade na akaperform, I'm sure ni deals, I mean ni deal ambalo lilikuwa nono kwa Diamond. Nafikiri hii ni reaction ya Harmonize baada ya kile kitu. Watu ndo wanachomaanisha kwamba baada ya parade deal kupewa Diamond Platnumz, bado na yeye anataka kuchukua attention ya viongozi na mashabiki wa Yanga, so amepigilia jezi ya Yanga kwenye show yake ya nchini Australia. Sasa nini ni nini na nani ni nani hapo sasa ndo tutakuja kujua baadaye, baada ya kuona Harmonize amerudi nchini Tanzania. Sijajua, sina taarifa za moja kwa moja kwamba mwamba huyu anarudi lini nchini Tanzania, lakini I'm sure it will be very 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 early. Sifikiri kama mpaka mwezi wa 10 atakuwa kule. Nafikiri atakuwa karudi. So akirudi ndo tutajua vizuri nini kinaendelea, lakini kwa sasa hivi wacha nikae kimya until further notice. Ila issue kubwa ya msingi ambayo nimekuletea ni kwamba yeye bana yuko zake nchini Australia na anawakilisha vyema nchi yake ya Tanzania, nikiwa na maana kwamba okay, anawakilisha vyema timu yake, lakini pia nchi ya Tanzania anawakilisha kwa kufanya matua hayo. Unajua sio wasanii wote wanaweza hivyo. Hizo ni gharama anazotumia, ni gharama, lakini pia muda, hajaingia, hajakuwa nchini tangu mwezi wa 5. Yes, tangu mwezi wa 5. Huu mwezi wa 6 tunaelekea mwishoni. Leo tarehe ngapi leo? Tarehe 17 tunaelekea mwishoni. So Harmonize, acha tumpe muda mpaka arudi, atatuambia vizuri nini ambacho ame experience huko, lakini pia jezi ya Yanga Harmonize we unatuambia kabisa kwamba mapenzi na timu hayajakwisha. Haya, mimi nakusubiri bana. Ukirudi tutakuwa na story nyingi sana. Nafikiri tutaenda kumpokea airport. So kila kitu kitakaa mswano. Yo, mimi naitwa Sarafina Jerry. Niko na Webline Computers. Bye bye.